Amekuwa mwema kwangu na jamii yangu, na pia ni furaha yangu kuu sana kuwaona. Nyinyi ni furaha yangu wakati wote ninawaona, ninaona kazi ya Mungu ambayo ni njema amefanya katika maisha yenu. Ametufanyia kazi kila mmoja mahali pale tumekuwa katika shughuli mbalimbali, kwa kazi zetu, kwa biashara zetu, kwa boma zetu, na ninaamini ya kwamba kila mmoja wetu tuko na sababu zote za kusema anaweza na ni Mungu mwaminifu kila wakati, na matumaini yetu tuzidi na kuweka kwake, kwa sababu hakuna mahali pengine pamebakia. Hakuna, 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 kwa mkubwa, kwa mdogo, kwa aliye nazo, asiye nazo, kwa aliye na nguvu, kwa aliye mnyonge. Matumaini yetu yote imebaki kwake, hakuna mahali pengine. Tuendelee na kusimama kwake, tuendelee na kumtazama. Ni yeye asiyeshindwa, hata kama kunakaa namna gani. Hakuna siku Mungu wetu alishindwa, hakuna siku alibadilika. Haya mambo yote tunaona yamebadilika tu, kila kitu tu kimebadilika. Vile tulikuwa tunasalimiana, hatusalimiani tena. Naona kila mtu amejifunika huku. Hakuna mtu anataka mdomo yake ionekane na mapua yake hata ionekane pia. Na pia tulikuwa tunasalimia, sasa hatusalimiani tena. Vile tulikuwa tunaenda soko tukigongana hivi, unaenda tu ni kama tu unaogopa mwenzako, yani unaogopa tu hata kushika nyanya tu unaogopa tu, hizi ni ndoma, unaogopa tu kuchagua. Hata unaambia sasa mwenye soko nichagulie, na ulitaka kujichagulia ndio sasa ni nyanya unachukua ile kubwa. Hivyo hivyo tu maisha iko tu hivyo, tumekaa tumeogopa, mambo yote imechange. Kwa amesoma, kwa ambaye hajasoma, yani tumetoshanishwa hivyo. Hata nilikuwa nauliza, kwani siku hizi hawatangazi hali ya anga? Na walikuwa kila jioni wanatuambia anga inasema hivi, baridi itaendelea, ni mvua, kwani kunaendelea namna gani? Kwa sababu ni lazima aitwe Mungu. Bwana asifiwe sana. Na anatoshanisha mambo yote. In a twinkling of an eye. Na hivyo ndivyo Biblia inatuambia. Ati kufumba na kufumbua narudi. Na hivyo tu tunaona mambo inaenda, kila neno litatimia. Tukae chonjo, tukae tayari, kwa sababu hatujui, hatufahamu, ni yako na ufahamu wote. Wasomi wote wameshindwa. Mwenye ambaye alisoma kabisa, tumeonyeshwa knowledge yenu, wisdom yenu ni nini? Ni bure tu kwa Mungu. Yeye ndiye mwenye hekima yote. Ni nani sasa anachagua hiki kitendawili? Nani sasa? Hata wale walikuwa wanasema kitendawili siku hizi wamenyamaza, hakuna kitendawili tena. Sasa tumegojea mapenzi ya Mungu yatimie. Wateule wa Bwana, wacha mapenzi yake na yatimie katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Sisi hatukai kama wale, tuko na matumaini ndani ya Bwana. Kukae kufanane na nini, tuko na matumaini ndani yake. Hatujali tena, tunataka mapenzi yake yatimie katika maisha yetu. Tukiendelea na kuzingatia zile sheria ambazo tunapewa hapa, sababu nilisema pia ya kwamba kutii ni bora kuliko hata kutoa dhabihu. Na hivyo tu tunajiimbia hapa, tunaambia Mungu ati sisi ni watu wa shingo ngumu, aturehemu. Kweli sisi ni watu wa shingo ngumu. Yaani tuko tu hivyo, sisi ni watu wa shingo ngumu. Unaambiwa hapa kuna moto, wacha kuingiza mguu hapo, lakini unataka lazima nisikie kweli hii ni moto. Lazima nisikie kweli ndio hii. Kama ni barakoa, wacheni tuvae wakati wenye ambao unajua unatengamana na watu na nini na nini. Tunawe mikono, tuzingatie hiyo yote. Let us play our part, na yeye Mungu play part yake. Bwana asifiwe. Tusikae tu hivyo ati tuseme tu, unajua kama kule kwetu wanasema, hii corona hata ni ya matajiri, hii ni ya Uhuru na nani. Hakuna corona, hakuna. Wanatuambia hivyo. Sasa wakienda kukusalimia wanataka hata wewe uwapatie hiyo high five. Ukiwaambia hapana, sasa unaogopa nini? Hakuna corona. Corona ni ya matajiri, sisi maskini haiwezi tupata. Wapendwa, Bwana asifiwe sana.
Kunawa. Tuvae hizi tumekataa, hatutaki kuzivaa kusema ukweli. Najua tulienda mahali pengine na hapo kwa sherehe, mimi na watoto wangu tu ndio tulikuwa tumezivaa. Hao wengine wote tuko kwa party wanatuangalia hivi, hata wanashangaa sisi tumevaa barakoa namna gani. Sisi ndio tunakaa wale ambao wako odd, na huku kumejaa watu, tunakula tukikunywa, huku hata hawanawi mikono, wako tu hivyo, na tumejaa hapa tumenini. Hii sasa sisi ndio tunakaa tu watu, sisi ndio tuko na corona, wao wako sawa, wao wako sawa. Mimi na watoto wangu peke yetu. Oh, wapendwa, Bwana asifiwe. Hasa sisi watu ambao tumeokoka, unajua ni vizuri kutii. Hata Biblia inatuambia hivyo, kutii wale ambao wako katika mamlaka, tuwatii kwa sababu bado tu ni neno la Mungu, na hawatuambii hivi kwa sababu wanataka tuangamie ama kwa sababu hawatutakii mema. Hata kama ni wao wangekuwa wanaulizwa saa hii, wangekuwa wamesema wacha ishe. Hata wao wamechoka kwa sababu haijakuwa rahisi kwao kushinda wakilinda, wakifunga mipaka, wakikimbizana na raia. Unapata wengine hata afadhali mtu aruke na huko ndio kama baria imewekwa hapa, kwa sababu lazima afike pale, na hataki kutii akae pande hii, ni lazima. Ile vituko tumefanya ni ya ajabu, ya ajabu, kwa sababu hata kutii tumeshindwa. Bado tu watu wa shingo nini? Bwana tusamehe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio hiyo nilikuwa niseme, lakini wacheni kutii kwa sababu tumeokolewa na neno la Bwana bado tu. Unajua tunapimwa kwa kila jambo, hasa kwa sisi ambao tumeokoka. Kile tunaongea wanasikiza sana, kile tunafanya wanatuangalia sana, na tukiwaonyesha this is a serious matter, ni lazima tuvae hizi. Wacheni tusalimiane za hewani, sababu mchungaji amesema mpaka hizi waliambiwa wasisalimiane. Kwa hivyo tukitoka pale, wacha kuambia dada hivi ama ndugu hivi, ati kwa sababu tunakoholea hapa, alafu unaenda unapatia ndugu nini mkono, ama hizi za nini za hapa. Mchungaji aliuliza nani alisema ni hapa tu iko, hata huku hii na unapea mwenzako. Kwa hivyo sasa tusalimiane hizi ama hizi na tuelewane sawa sawa. Najua tulikuwa tunacheka wale ambao walisoma hiyo dini kitambo, walikuwa wanasema tosheka dada, unaenda kumpatia mkono, tosheka dada, alikuwa anatuambia hivyo. Sasa tulikuwa tunawacheka na tunawatoa makosa, tunasema walifika mbinguni, kumbe itafika ni kwetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunashukuru kwa yote, kwa sababu kile kinatutia nguvu, sisi tuko na matumaini.
Oh yes.
Sisi hatuko kama wale. Mambo ikae namna gani, hali zibadilike, tuna matumaini katika huyu Mungu ambaye habadiliki. Baba yetu habadiliki. Bwana asifiwe.
Amen.
Habadiliki, hata upendo wake haujatingika hata kidogo. Vile alitupenda hata kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, hivyo hivyo tu ndivyo anatupenda mpaka siku ya leo, wakati tunapitia haya yote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na alijua yani neema yake, his grace itakuwa very much sufficient kwetu hata kwa wakati kama na huu mgumu hivi.
Amen.
Kwa hivyo tuzidi na kumtazama na tuzidi na kujitia nguvu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na neno lile amenipatia bado tu ni la tumaini, la kutuonyesha ya kwamba bado tu tuendelee na kumtumaini, na sio ya kwamba ati kwa sababu tuko ndani yake hatutapata haya na yale. Ni lazima tutapatana na mengi ambayo hata saa zingine anatusukumia mahali pengine ambapo hatupendi, hata saa zingine tunakosa kuelewa, lakini as far as ako na sisi, as far as tunatembea na yeye, as far as tumemkaribisha katika hali zetu zote, atapigana vita na atasimama kwetu. Bwana asifiwe sana, kwa sababu vita sio vyetu tena. Tukiachiliwa tunaisha. Vita sio zetu sisi, hatuna nguvu tena, sisi hatuna uwezo tena, tumeishiwa sasa. Mbona achukue na apigane hizi vita? Kwa sababu yeye ndiye jemedari wa vita. Bwana asifiwe sana.
Ongea kidogo tu kuhusu mtumishi mmoja tu alikuwa anaitwa Daudi, na tukienda kumwangalia Daudi alikuwa mtumishi mwenye ambaye kulingana na venye tulisoma katika hiyo First Samuel hapo 16 penye tumekuwa hata tukisoma, alichaguliwa akiwa katoto kadogo kakijana kakulisha mbuzi za baba yake. Alikuwa kitinda mimba wa hiyo jamii, na katika hiyo hali yake hakuwa na jina, alikuwa hata anasahaulika mara nyingi, hata hakumbukwi mara nyingi. Wale walikuwa wanaonekana ni hawa brothers wake ambao walikuwa mbele yake, wenye ambao walikuwa na nguvu na uwezo, hata wamechaguliwa katika jeshi la Sauli, wako pale wakalinde mipaka, wakapigana na Wafilisti. Na mara nyingi Daudi hakumbukwi tena, yeye anang'ang'ana kule katika misitu misitu kule akilisha mbuzi za baba yake, kondoo. Na tunaona katika kibali na Mungu akapata hiyo nafasi ya kutiwa mafuta awe mfalme wa Israeli, sababu kulihitajika mwenye ambaye atasimama na akalia kiti cha kiufalme. Na imagine tuseme alikuwa mtoto tuseme kama wa miaka 13 14 hapo, ndiye huyo mafuta inamkubali, sababu wakati huu Samuel anatumwa kule katika ile mboma, vijana wote wanakuja na wanasimama mbele yake, na hawa vijana wote Mungu amewakataa, na kukauliziwa kuna mwingine ambaye amebaki, na ikasemekana ni kadogo tu, aka hata hakajafikia, kako kule kanalisha kondoo, kalete. Na mafuta ikakubali yeye huyo mwenye ambaye hata amesahaulika. Bwana asifiwe. Tunaweza kaa ni kama tumesahaulika, lakini mbele ya uso wa Mungu hatujasahaulika, wapendwa. Hata kama tunapitia haya, saa zingine unajihuzunikia, unauliza nani atanikumbuka wakati kama na huu, ni nani atanikumbuka? Hakuna jambo la kukutia hofu, lakini mbele ya uso wa Mungu tunakumbukwa, hatujasahaulika. Maisha yetu haijasahaulika, huduma zetu hazijasahaulika, hata biashara zetu na kazi zetu, hata kama zinakaa namna gani, mbele ya uso wa Mungu hazijasahaulika. Jamii zetu hivyo hivyo, saa zingine unashindwa amani itatoka wapi? Yeye ndiye mwenye amani, atatupatia hiyo amani ambayo tunahitaji. Labda ni katika mwili wako unasumbuka, unashindwa, kwani Mungu alinisahau? Hakuna siku Mungu atakusahau, bado tu unakumbukwa, unakumbukwa hata kama wengine wote waweza kukusahau, kuna mwenye enzi ambaye anakukumbuka. Bwana asifiwe. Kalikuwa kanasahaulika, hata baba yake ni kuulizwa, anaulizwa, na kuna mwingine hata yeye amesahau, kuna kitinda mimba ambaye ako kule analisha kondoo, na ndio anakumbuka, na ni kama ako, hata anasema ni kama ako, hata ni kama hana uhakika. Yaweza fikia hapo tusahaulike na watu wote, wote watusahau. Hata dunia ikae ni kama haikumbuki kuna watu tena katika hii dunia, lakini huyu mwenye muumba wa hizi mbingu na nchi anatukumbuka. Bwana asifiwe sana. Bwana atukuzwe. Tupigie Yesu makofi. Na kalipotokelezea haka kakijana, mafuta ikamkubali, na Samueli akaambiwa, inuka, mtumishi wangu ni huyu, tia mafuta juu ya maisha yake. Na kumbe huu ndio sasa ulikuwa ni kama mwanzo wa hali za maisha ngumu katika maisha ya Daudi. Na katika maisha yetu saa zingine, wakati ule labda hata Mungu ananena kuhusu maisha yako, ati huyu ni mtumishi wangu, nimembariki, nimemuinua, utaenda mbali, utatumika sana. Kumbe saa hiyo inaweza kuwa ndio mwanzo wa vita, ndio mwanzo wa mng'eng'ano. Kwa sababu sasa I think na ninajua tu kiumwanadamu, Daudi hata kama haelewi sana hali na upako na nini, hata yeye alisikia yes, hata Asifiwe sana. Lakini jambo la kushangaza ni ilifikia sasa ameitwa mpaka ikulu, katika ikulu, ndio hata awe anatuliza akili za mfalme Saul, kwa sababu wakati ule Saul amekataliwa na Mungu, kumbe roho wa Bwana akatoka ndani ya Sauli, na Mungu pia mwenye nguvu na uwezo wote akatuma roho mchafu katika maisha ya Saul. Sasa mambo na roho wa Mungu hakuna tena katika maisha ya Sauli, ni mambo na roho mchafu. Bwana asifiwe sana. Na nikawa nikishangazwa na Mungu, nikaona haya, kumbe Mungu anaweza fanya mambo yote, anaweza kukunyang'anya roho wake mtakatifu na aitume roho mchafu katika maisha ya mtu, kama venye alifanya katika maisha ya Sauli, kwa sababu Saul alikataa kutii Mungu na akakaa katika matendo mabaya tu ya kuchukiza Mungu, na yeye Mungu akakosa amani na yeye. Sasa Daudi sasa ameingizwa katika ikulu na aanze kuhudumia ama kushughulikia Sauli, kwa sababu ndani ya Daudi kulikuwa kumedipositiwa mambo mazuri. Katika Zaburi tunaona Zaburi anaiba, anaiba, anaiba. Alianza hili jambo bado tu akiwa mchanga, hata huko katika bushes anaiba tu, anaiba tu ukuu wa Bwana, anaibia Mungu. Hii kinanda alikuwa anaigonga kuigonga, gita ya wakati huo alikuwa anaigonga kuigonga, na akiimba hivyo na akisifu hivyo, Roho wa Bwana anashuka na anatenda mema. Ikawa sasa ni lazima tutulize hizi akili za Sauli, nani tutatafuta? Na Daudi akapatikana. Bwana asifiwe. Na unaweza fikiria baada ya kuingia katika ikulu ati shida za Daudi zimeisha. Hazikuishia hapo. Bwana asifiwe. Sababu saa zingine unaweza fikiria nikiingia kule mashida yangu yote imeisha. Nikipata kazi ya mshahara mzuri, shida zangu zote zimeisha. Nikipata hii, shida zangu zote zimeisha. Shida hazikuishia hapo. Ametiwa mafuta, ameingia katika ikulu, lakini bado tu shida zinamfuata, sababu mwenye ambaye ameenda kutuliza katika kumwimbia na kusifu Mungu, kumbe roho mchafu akimwingia anamwelekeza, analenga Daudi. Bwana asifiwe sana. Ikafika ya kwamba sasa tena ni mng'ang'ano kati yake na Sauli, sababu sasa una imagine huyu ako na roho wa Mungu na Sauli ako na roho mchafu wa shetani. Hizi roho lazima ziwe zinapigana kila wakati. Hii roho ya kuzimu haitaki hii roho ya Mungu, so ni lazima wakae ni kama rivals, wanapigana hapa na pale. Hata kama Daudi anamtuliza, kumbe bado tu roho mchafu bado tu anatafuta roho msafi wa Mungu. Hapo sasa ikawa ni kama kiwanja cha vita, na ikang'eng'aniwa ikang'eng'aniwa mpaka ikabidi lazima sasa Daudi atoke kule. Nina cut short the story iko hapo, ukitaka kuisoma zaidi utasoma hiyo nini First Samuel na Second Samuel, inahusu mambo na anointing ya Daudi na pia kuingia katika ufalme. Na tunaona ya kwamba Sauli ikawa sasa amepigana sana na Daudi mpaka ikabidi Daudi ni lazima sasa aepe, atoke huko mpaka atorokee nchi ingine, atorokee Sauli kwa sababu vita zimechacha. Saul hata anamtuma kwa kiwanja cha vita peke yake, ndio akauliwe na Wafilisti kule. Na Mungu analinda Daudi, anatembea na Daudi. Bwana asifiwe. Mungu akiwa kwa upande wako, ni nani atakuinukia? Hata kama uko katikati ya mabaya, Mungu atakulinda kama vile ataendelea na kutulinda. Bwana asifiwe. Hata tukiwa katikati ya haya mabaya yote, hata tukiwa katikati ya haya maovu yote, Mungu ataendelea na kutulinda. Tusiogope. Daudi amechaguliwa kama vile mimi na wewe tumechaguliwa. Daudi amepakwa mafuta kama kila mmoja wetu venye mafuta ya Mungu iko juu yetu. Tuko na roho wa Bwana kama vile Daudi alikuwa na roho wa Bwana. Na Daudi hakutoka katika njia za Mungu kwa sababu ya kupitia haya magumu yote. Alitembea na Mungu, anaamini Mungu, anategemea.
Najua siku hizi, najua waimbaji wametunga nyimbo nyingi sana, nyingi nyingi, za kuuliza maswali wakijibu, za wakisema nini, mambo mengi tu si tunayasikia katika hizi nyimbo zimetungwa wakati huu nyingi sana. Wewe tazama ile wimbo unaimba, usiimbe wimbo wowote ati sababu imetokelezea ati unasema hii ni mpya, sababu hata Daudi aling'eng'ana. Na ukiangalia hata ukisoma kitabu cha Zaburi, kwa sababu hiyo yote mara nyingi unapata anaongea mambo na venye Mungu amemtia nguvu, venye Mungu ameenda na yeye, venye yani hata mapito ya mwenye haki yamekuwa mengi sana. Ni yeye tu anajiongelesha pale na anaongea ukuu wa Mungu, venye Mungu amekuwa mwaminifu kwake katika maisha yake, katika huu mng'eng'ano, hata akiwekwa katikati ya Wafilisti, Mungu anampatia ushindi na Mungu akatembea na yeye. Bwana asifiwe. Sijui tunatunga tuwimbo tupi sisi wateule wa Mungu. We must be very careful. Tunaimba tuwimbo tupi? Ni maswali gani tunajiuliza? Ni maswali ya kutusaidia ama ni ya kutupeleka mbali zaidi na Mungu? Hata katika wakati huu tuko na wimbo upi ambao tunaimbia Mungu? Ni wimbo tu wa kulia ama ni wimbo wa kuinua Mungu? Sababu katika majaribu mara nyingi huwaga tu tunalia, hatuna kurudisha shukurani, hata tunaona ni kama tumeachwa hapo katikati, ni kama hata Mungu ako mbali na sisi, mpaka tunauliza uko wapi? Uko wapi Bwana? Mbona umeniacha? Hata unafuruta sana, umeniacha. Uko wapi? Unatafuta north, uko north, uko south, uko wapi Bwana? Hajatuacha. Bwana asifiwe sana. Akituacha hata kwa second tutaisha tu, tutaisha tu. Hawezi tuacha, na hata ametuahidi sitawahi waacha kama mayatima. I'm your father. Bwana asifiwe. Yeye ni Mungu wetu, hatatuacha. Atatuacha tukae na nani? Ataenda tukae na nani? Hatuwezi peke yetu, hakuna jambo tuwaweza peke yetu. Tunataka kukaa na yeye, tunataka kutembea na yeye. Na unaona katika Daudi kutambua Mungu ni nani, naye Mungu anajitambulisha wazi yeye ni nani katika maisha ya Daudi. Unaona hata wakati wenye ambapo anaenda kupigana na Goliathi pale, anaambia Goliathi, wewe unanikujia with javelin na nini na nini, sababu kalijaribu kuvalishwa mpaka nguo za vita kakashindwa na kutembea nazo, hakawezi, ni kadogo. Na hii vita ni ya watu wazima kulingana na mawazo ya wanadamu, ilikuwa ya watu wazima, vijana ambao wako na nguvu. Aka tu nikakulisha kondoo na mpaka Sauli anashangaa, anauliza sasa, haka wewe utawezana na hii? Nako kako na ujasiri kwa sababu kako ndani ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Wacheni tuwe na ujasiri kwa sababu tuko na Mungu. Daudi akawa na ujasiri kwa sababu alijua Mungu wake ni nani. Na Sauli anamuuliza utaweza hii vita? Wanamshangaa wote, na sisi watatushangaa kwa ile testimony tutakuwa tunatoa. Bwana asifiwe. Kwa ile talk ambayo tutakuwa tunatoa kuhusu hata hii mambo, watatushangaa. Sauli anashangaa na kanasema, ninaenda huyu mwanaume ni mimi nitaenda kupigana na yeye. Na mpaka madugu zake wanamuuliza, are you sure wewe unaelewa chenye unafanya? Sababu hawajui Mungu, hawajui nguvu zenye ziko katika Mungu. Na sisi tumefikishwa katika eneo hiyo ya kujuana na Mungu wetu sana. Tumefikishwa hiyo mahali ya kuwa na uwepo na kutembea katika nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Na ndio watakuwa wanatuuliza, mtatoboa hii, mnaona namna gani? Na sisi tunawaambia tutashinda kwa sababu Mungu wetu ameshinda. Bwana Jina la Bwana. Huyo Mungu tu alikuwa ananiokoa, ndiye atapigana na huyu, kwa sababu huyu amekosa kuheshimu Mungu wa Israeli, muumba wa mbingu na nchi. Na siku ya leo vita sio ya mwanadamu, hii vita ni ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hapo ndipo tumefika wapendwa. Saa hii vita sio ya mtu, kila sisi wote tumeshindwa. Hii vita ni ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Hii vita ni ya Jehova, yeye ndiye atapigana, yeye ndiye atatupatia nguvu. Sio hii jiwe nimeshika, sio hii kirembeko nimeweka hapa, sio ati kunawa mikono ama kukula vizuri kulingana na venye wanasema tutaifanya, lakini vita ni vya Bwana, ni vya Bwana. Sababu ni lazima Daudi angekuwa na jiwe ameshika na akashika hiyo jiwe. Kama hivi tu tumefanya hivi, hii ni jiwe tumefunika hapa, hii ni jiwe kunawa mikono na kuzingatia hizi sheria zingine tunazifanya, lakini vita ni Bwana atapigana. Bwana asifiwe sana. Vita ni vya Jehova, ndiye atatuwezesha, ndiye atatuepushanisha na haya mambo yote ambayo yanatufanya tuogope. Hii vita Wafilisti hawa wamefanya Israeli yote iogope, na wamekaa mbali naye. Hapa hii jitu inasimama inasema, asimame mwanaume, asimame mwanaume. Bwana asifiwe. Na anatusi Mungu kwa sababu Jehova ni mwanaume. He's a man of war. Bwana asifiwe sana. He's a man of war, mighty man of war. Haleluya. Naye ndiye atapigana hizi vita zetu na atasimama kama alisimama na Daudi, hata sisi atasimama na sisi. Bwana asifiwe. Haijalishi hii jitu inajiita sijui nini, hata sitaki kuitaja kwa sababu imeinuliwa sana, na mimi nataka kutaja Mungu wa Israeli kwa sababu ndiye Mungu wa vita, ndiye mwanaume wa vita siku ya leo. Haleluya! Na anaenda kutushindania, anaenda kupigana vita vyetu, na kupitia kwa hiyo jiwe, jitu likaanguka. Bwana asifiwe sana. Haijalishi mambo mengi, imani yako iko wapi siku ya leo? Imani yako iko wapi? Imani yako iko kwa hiyo maneno inasemwa kila wakati, ama imani yetu tutaipandisha kwa Mungu? Bwana asifiwe. Daudi angesikia hizo stori, hawa majeshi wameshindwa na hii jitu wanaongea, hata yeye angeogopa, lakini akaamini huyu Mungu ambaye alinipigania jana, hajakosa nguvu. Nguvu zake ni za leo na tena kesho na milele. Na hata siku ya leo hizo nguvu alikuwa nazo jana, ndizo tu zitasimamisha hii vita. Haleluya! Mungu wetu ainuliwe sana na atukuzwe, na Mungu akatukuzwa, na vita ikatulia kwa wakati huo, na Jehova akainuliwa. Bwana asifiwe sana. Na vita za Daudi hazikuishia hapo, hata katika kukanyaga Goliathi hivi sasa vita zikaendelea, hata zilichacha kwa leta dabu, na hata katika kuleta dabu vita haikuishia hapo bado. Vita tena bado tu imechacha, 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 imechacha. Sasa ndio roho mbaya sasa ameingia kabisa kwa Sauli, mpaka ikabidi Daudi ni lazima atoke Kenya aende Uganda. Bwana asifiwe sana. Atoke Kenya aende Uganda. Unakuwa refugee, unakimbia kutoka kwenye sababu serikali inakutafuta. Bwana asifiwe. Na hakuna ubaya umefanya, umetenda tu mema, lakini unatafutwa. Hata sisi ni hivyo, tunatafutwa kila siku, tunatafutwa. The more tunazidi katika Mungu, the more vita zinachacha. Hata saa zingine unauliza, kwani mambo ya wenye haki ndio inaharibika kabisa, lakini ya wenye ambao wanaiba na wanafanya yale mengine yote, biashara zao zinafuma nini? Kwani sio hivyo tunasemaga? Hatusemagi hivyo. Mbona nitoe makosa ama uniambie mama hapo umeongea. Umeweka yako hapa na ya huyo hata ako tu hapa kila wakati, na wewe uko tu na mashaka babobobo hapa tu kila wakati, kama tu uwepo wa Mungu tu hapa, na wewe ni hapa tu kwake kumejaa gari ya moshi kila wakati, eh? Nilisikia hata wengine ati barakoa anatoboa kashimo hapa ndio aonekane.
Sababu ni lazima avute, anakopoa karibu kwa barakoa. Sasa unaona yako Njuguna hapa inakauka tu na unashindaga hapa na ndimu. Kabeji yako, nyanya zako, na huyu mwenye yako tu hapa zake zinafagiliwa kama kitu ingine, hata unashindwa hii ni nini. Ni kweli ama ni maogo? Siko hivyo? Mama umeweka kakibanda kako hapa. Tule tusukuma twako twa jana ndito tu unauza leo. Na huyu mwingine, hey, hata imepangwa laini hapa, wateja hata wana na zako ziko fresh tu, ni venye tu hazinunui mpaka unaziuza kesho. Na yeye anaenda kila siku asubuhi, kila every day. Na wewe unaenda after 2 days. Inaenda hivyo, si ndio? Mpaka unauliza, the more ninaoka, the more mambo yangu inaharibika. Inaharibika. Na hawa ambao ni wenye dhambi ndio inakaa mambo yao inafanikiwa sana. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, usife moyo. Na sio wewe wa kwanza kupitia katika hayo. Daudi amepitia hayo. Ameenda kwa ikulu akafikiria mambo yake itakuwa mazuri, ndio imezidi unga. Ndiye huyo anaambiwa hii na mfalme anatimiza. Kama vile tunatimiza tu katika Mungu, mambo yote yetu ni masafi, ni mazuri kabisa. Tunatii amri, tunatii sheria, lakini mambo yetu tunaona tu ndio moto umewaka kwetu ile mbaya. Sio sisi wa kwanza, na kunao walitutangulia. Bwana asifiwe sana. Walitutangulia na wakaweka mfano mwema. Hawakutoka kwa Mungu kwa sababu ya hayo wanapitia. Hawakutingizwa hata katika hizo hali ngumu kama zenye tunapitia. Walikaa katika Mungu, wakategemea Mungu, sababu saa hii imefika Daudi mpaka atoroke kwa ajili ya maisha yake. Bwana asifiwe. Mambo yake inaenda ni kama inanyauka tu, inanyauka tu, inanyauka tu. Na kumbuka mafuta ni yeye ilikubali. Alikubaliwa na mafuta peke yake. Na mambo yake inaendelea na kuzidi unga. Chochote anajaribu kinaharibika tu mpaka anaenda kuwa refugee mahali. Lakini hakuacha njia za Mungu. Hakukosa kutembea na Mungu. Bwana asifiwe. Na sisi pia tusikufe moyo ati kwa sababu ya zile hali tunapitia, ati kwa sababu hizo biashara zimekaa namna hiyo. Najua kuna wakati mwingine niliuliza mchungaji, kai, najua kuna wakati nilikuwa ninaitwa mama wa duka na nilijulikana hii MLOLONGO yote, sababu nilikuwa ninaweka duka hapa, hakuna kitu inaendelea. Ninasema hii ni location mbaya. Ninatoa duka hapa, ninapeleka pande ile, ninakaa, ninagojea nione kutaendeleaje. Mambo tena inachacha huko, ninafunga hapo, ninaambia baba pale sasa nitafungua, sitauziaga kwa kadirisha, nitaweka sasa mlango, sasa ndio wateja wawe wanaingia. Ninafanya hayo yote, hiyo sasa ndio tena imeharibika sasa. Ninateremka mpaka na huku chini. Sasa hata nilikuwa ninaitwa mama wa duka, nilikuwa najulikana na watu wa kuuza mikate na maziwa wote, juu lazima wangeniletea mikate na makeki na nini na nini. Na ikazidi unga mpaka siku ingine sasa, mpaka nikaanza sasa, niko mgonjwa sasa. Niko mgonjwa. Nikagojeka. Mpaka sasa baba akasema kama ni hii itakuua, funga kabisa na ufunge kabisa na usahau kulikuwa na duka. Sasa mimi nilienda kuomba, nikaenda Katoroni. Na nikawa sasa nimelilia Mungu mpaka machozi imeisha. Nimelia. Nimelia na huzuni nyingi sana, sababu sasa sijui maisha iko namna gani kwangu. Na hiyo siku tulienda tukaingia kwa kanisa, kama vile tunajua wenye tunaenda Katoroni kuomba jioni, lazima tuende kwa kanisa tuhubiriwe. Tukaenda hapo na mchungaji kusimama, na kanisa ilikuwa imejaa hivi, imejaa hivi, imejaa hivi. Mchungaji alisimama, na aliposimama akaanza kuhubiri, na hiyo message sijaisahau. Akasema haijalishi mambo iko namna gani ama imekulemea namna gani, Mungu tu akikunyoshea kidole hivi aseme ni wewe, hata kama ni nini itatokelezea ama ni mambo gani itakuwa, Hataitisha mkutano ndio akubariki. Bwana asifiwe sana. Hataitana mkutano ndio akuinue. Sasa nilikuwa kama Mainaha sasa hapo amekaa. Kasema simama wewe mama, simama wewe mama, wewe simama. Sasa nikaona sio mimi anaambia, nikainama. Aka wewe unainama. Wewe mama mweupe uko pale, wewe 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 wewe. Simama, inuka. Ni imagine nikasimamishwa katikati ya kanisa mzima na nikaambiwa, usijali wewe. Mungu kama atasema ni wewe anabariki siku ya leo, utabarikiwa na utapokea baraka zako. Na akinyosha kidole, hata kama utakuwa laini ya mwisho hivyo, wewe ndio utakuwa wa kubarikiwa. Sasa nakwambia kutoka hapo, nikaambia Mungu ni asante kwa sababu umeniona tu hata kama nilikuwa nimesikia yani neno moja tu la Bwana. Bwana asifiwe sana. Ninakutia nguvu. Ninaomba Bwana atunenee tu hili neno na liingie katika maisha yetu. Hili neno ambalo ni la siku ya leo, Bwana asifiwe sana. Ni letu, litutie moyo katika hizo hali zinapita. Akisema atakuinua, hata itana mkutano. Bwana asifiwe. Atakuja na kuona wakati mwingine kazi yake, atakuja na kufanikisha kazi yake. Hatahitaji kuitana mkutano. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndivyo amekusudia kutufanyia siku ya leo. Hataitana mkutano ndio atubariki, hataitana mkutano ndio atukomboe, ila tu tukae katika njia za Mungu. Bwana asifiwe sana. Na huo usiku ndio Mungu sasa akakuja. Imagine katika hiyo neno ya mtumishi ni kama upako tu ama mbingu yangu tu ilifunguliwa. Na huo usiku Mungu akakuja na akanena na moyo wangu, akanipeleka tu katika ile maandiko ya unaona venye ninarebeshaga hata vipepeo. Hizo vipepeo zinakuwa zimefanya kazi. Sasa ni Mungu ananiuliza maswali. Zinakuwa zimefanya biashara, zinakuwa zimeng'ang'ana, na mimi ninazirembesha hivyo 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 tu ndivyo nitakurembesha. Bwana asifiwe sana. Hiyo ilikuwa sauti direct from above. Hivyo hivyo tu ndio nitakurembesha. Sasa mimi kama mwanadamu tu ninauliza, sasa Mungu utaanzia wapi kumbariki? Sababu hii sasa ni mlima wenye ambao sijui ninaweza kuanzia wapi kuupanda. Ni kama maisha yangu imefika mwisho, mpaka nimekuwa mgonjwa sasa. Na ninakwambia neno kutoka kinywani mwa Bwana linatutia nguvu. Bwana asifiwe. Linatutia nguvu. Tumesikia sauti nyingi, sasa wacheni tumwambie tunataka kusikia sauti yako sasa. Wametuongelesha wengi, tunataka wewe uongee na mioyo yetu. Tunataka kusikia sauti yako. Sauti yako inatutia moyo, sauti yako inatutia nguvu wakati unanena na sisi. Bwana asifiwe sana. Na ninakwambia Mungu anafanyaga kile amesema sawa sawa. Sawa sawa. Alituambia tuombe. Ati give us today our hiyo ndio ombi Yesu alitufundisha Mungu wetu. Give us today our daily bread. Na sasa hapa pamefika, kama sio hiyo ombi imebaki, kuna ombi lingine limebaki. Wewe ukipewa mkate wa leo unafanya nini? Unashukuru. Kesho amesema ni yake, anajua kile tutakula. Alituuliza sisi si ni wa maana kuliko ndege wa nini? Wa angani. Sisi ni wa maana kuliko ndege wa angani. Na kama yeye ndiye anawalisha na anajua watakunywa nini, ama nyote zinachotaka maji na zinakuja zinakunywa maji hapo kwako nje, zinakuja zinakula yenye ambayo ulitupa hapo. Ametuambia sisi ni wa maana kuliko hizo ndege wa angani.
Oh yes.
Na sasa imefikia ni lazima sasa tuamini hili neno. Imefika hapo ama haijafika hapo kwenu? Mimi kwangu imefika hapo. Mimi ni wa maana kuliko nini? Ndege wa angani. Uende ukijishuhudia hivyo. Baba, unaniambia mimi ni wa maana kuliko ndege wa angani. Unaniambia mimi ni wa maana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na atatenda kulingana na vile amesema, sababu neno lake ndilo mwisho sasa. Kama ni huo mkate umepata wa kuwekelea kwa meza, watoto wamekula siku hiyo, sema ni asanti.
Amen. Tukiendelea na kumalizia sasa, Daudi ako huko, lakini bado tu anatembea katika Mungu, na nataka tusome katika thank you Jesus. Matthew, tuende katika kitabu cha Matthew 8:24. 8:24, Matthew 8:24. And behold, there arose a great tempest in the sea, insomuch that the ship was covered with the waves. But he was asleep. And his disciples came to him and awoke him, saying, "Lord, save us, we are perishing." Bwana asifiwe sana. Wakati huu ni wakati hii story tunaijua sana, tunaielewa sana. Na Yesu na wanafunzi wake wanaenda ng'ambo ile ingine ya mto after wametoka katika crusade. Na Yesu amechoka sababu ameshinda akiongea na watu na amepumzika hapo kwa boti. Na wakati ambapo wako katikati ya bahari, mambo ikabadilika, anga ikabadilika. Lakini Yesu amepumzika tu pale, na ni Mungu anaelewa chochote kile kinaendelea, kwa sababu kama amelala ama ameamuka anafahamu wote, na yeye ako tu sawa, anaelewa kila kitu. Sasa ikawa ni mambo magumu sana, mambo mazito. Wakaanza sasa ni kuchota maji, kwa sababu meli hata imeingia maji, imejaa maji, kuko kubaya, na upepo umevuma kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Upepo ni mwingi, dhoruba, meli hata inashindwa na kuenda, kama vile tu tuko katika hii hali ngumu sana. Dhoruba ndizo hizo, upepo ndio huo umevuma katika maisha yetu, hata kila mtu anashindwa ni mbele ama ni nyuma, ni pande gani sasa, jibu liko wapi? Na wanafunzi ndio wameng'eng'ana, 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 wameng'eng'ana. Kwa sababu ya bahati mbaya ama nyingine, wamesahau hata mwenye ambaye wamebeba katika marikabu yao, wamesahau msaada wao uko wapi? Wako nao hapo, hawahitaji kushinda waking'ang'ana wakitoa hii maji ama nini. Msaada uko hapo, lakini ni kama wamepoteza fahamu, sababu mara nyingi katikati ya shida ni kama hata sisi tunasahau lingi yule Mungu ambaye tumebeba katika maisha yetu, ama saa zingine tunakosa kujielewa na kujifahamu sisi ni kina nani katika ufalme wa mbinguni. Sisi tumebeba nguvu za aina gani? Tumebeba Mungu anatoshana namna gani? Saa zingine tunakosa kufahamu, na ni kwa sababu tumezungukwa na shida. Badala ya tuone hata huyu Mungu.
Yetu. Tuko na Mungu ambaye atatuokoa. Bwana asifiwe. Tuko na Mungu ambaye atatuliza hii bahari. Tuko na Mungu ambaye atanyamazisha upepo. Bwana asifiwe. Tusikufe moyo na tusikubali kuzama ama kupotelea baharini kama ako ndani ya maisha yetu. Tumtambue yeye ni kina nani katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu alikuwa in the boat. Yesu alikuwa hapo. Sababu kama hangekuwa hapo na imani yao imekuwa ndogo, hawangeokoka hata kama ni wanafunzi wangekufa. Bwana asifiwe. So yetu ni tukaribishe Yesu kila wakati katika maisha yetu. Tumkaribishe katika jamii zetu. Hata kama mambo itaharibika, akiwa hapo hatakubali yaharibike. Bwana asifiwe. Atasimamisha huu upepo, atasimamisha mambo yote, atasimamisha hizi shughuli zote za dunia kwa sababu ya kutuokoa, kwa sababu anatupenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ni mwema. Tukienda kumalizia, tuende katika John chapter 2 verse 1. Oh, thank you Jesus. Wacheni tumkaribishe katika maisha yetu. Akiwa ndani tutaokolewa. If God is on our side, who can be against us? Bwana asifiwe sana. And the third day, there was a marriage in Cana of Galilee, and the mother of Jesus was there, and both Jesus was called and his disciples to the marriage. Bwana asifiwe sana. Katika hii wakati ni harusi, na Yesu na mama yake na wanafunzi wake walikaribishwa. Bwana asifiwe. Walikaribishwa. As far as tumemkaribisha, mambo itakuwa sawa. Na wakati walipokuwa nini, tunajua hiyo story sana, tunaijua na tunaipenda. Na mvinyo ukaisha. Mvinyo ukaisha na watu hata hawajatosheka. Na ndio sasa na ripoti kufikia mwenye harusi, akashindwa atafanya namna gani. Lakini ikasemekana kuna mtu katikati yetu ambaye mambo yake sio ya kawaida, ambaye anaweza kufanya jambo mahali hapa. Na Yesu akapewa nafasi. Nina cut the whole story short. Akapewa nafasi na muujiza ukapatikana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Muujiza ulipatikana. Na sasa kama Yesu hangekuwa amekaribishwa, unajua hangekuwa pale. Anakujaga kwa sababu amekaribishwa. Na sisi hata katika hizi hali, wacheni tumkaribishe kila wakati. That is my point. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tukaribishe Yesu katika jamii zetu. Tumkaribishe katika nyumba zetu. Wacha kila wakati tukae na yeye katika nyumba zetu. Hatuwezi kaa mbali na yeye. Katika maisha ya watoto wetu tumkaribishe. Katika biashara zetu tumkaribishe. Tusipomkaribisha hatakuja. Na alikuja katika hii marriage kwa sababu alikaribishwa. Na kumbe akikaribishwa hatakuja bure, kwa sababu chochote kile tutakuwa tunahitaji, he is going to provide. Bwana asifiwe sana.
Atakifufua tena, kwa sababu yeye ndiye uzima wa maisha yetu, yeye ndiye uhai wa maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Wacha tumpatie nafasi yake, tumpatie mahali katika mioyo yetu, tumpatie mahali katika maisha yetu. Tusikubali kujiongoza, tumwambie yeye ndiye kiongozi wa maisha yetu, tumwambie hakuna jambo tunaloliweza peke yetu. Peke yetu tutashindwa, kama hivyo tu Musa alisema, lakini tukienda na yeye vita vyote atapigana, atapigana vyote. Haijalishi ni wangapi wako nyuma yetu wanatukimbiza, haijalishi pande hii kunakaa namna gani ama pande hii kunakaa namna gani, lakini kama Mungu ako on our side, who can be against us? Bwana asifiwe sana. Acheni tuinue mikono yetu tumwambie ni asanti, tumwambie tu aingie, aingie katika maisha yetu na ata